Ameshakuwa mengi, maana Young Africans ndio timu hivi sasa yenye magoli mengi, ndio timu ambayo imepata magoli 6 kwenye mechi moja. Movich, Young Africans ya moto
Hatari hii, hatari. Yani tumetoka kwenye gusa achia twende kwao, sasa hivi mpapase mpapase, yani tuondoke kwa, yani mpapase mpapase, kula mbakishie baba, tuondoke kwao.
hii inaitwa mpapase mpapase.
Yani ni hatari, yani tumeshangilia mpaka makoo yamekauka. Na ningekuwa naweza kumshauri injinia vizuri, tatamani huyu Msomali huyu angekaa mpaka kwenye tarehe 8, kwa sababu sifa ya Somali cha kwanza ni majasiri. Wale jamaa yani walivyozaliwa ni wale ni majasiri.
Abdulhali Boli mnamzungumzia hapo, James
Yani mtu anaweza kaa anasonga ugali huko, bomu la nuclear linapigwa bana na ashtuki. Ndivyo ambavyo wapo. Umeona leo katumiwa message jana saa 3:45, hata masaa 24 hajamaliza. Bwana huyu kocha kapata ofa na Yanga hatuwezi kumlazimisha mtu kuichezea. Yani hiyo ndo sifa ya Wasomali kuanzia engineer mwenyewe. Yani Wasomali jinsi walivyo hawana mambo ya kumlazimisha mtu.
bembelezana bembelezana,
Wewe wakina Shishimbo walituletea nyodo, nenda. Wakina Bangala saini mkataba, oh mimi siku na timu inanitaka, si imefanyaje? Nenda. Wamekuja watu ambao wameweza kufanya kazi. Kwa hiyo hata mwalimu Ramovic tulipomtoa akacheza vizuri, hajafungwa, watu wamemuona, akapata ofa. Sitasema saa tunakukunjulia, nenda. Kwa hiyo akatumiwa message saa 3:45, bwana kocha huyu kashapata ofa ameondoka, wewe kesho inabidi uwe kocha mkuu. Kampiga mtu 6. Ana masaa 24. Haya, wewe kikaa mwezi.
watu wanaumia.
Hapo kuna 12 unajua. Yaani masaa hapo acheki akiinuka hivi anamwangalia Dube vipi?
Kuna timu inafunga 12
Moja alitoshi wote kandamiza. Kwa hiyo wananchi tunao furaha na tuambie tu msingi imara upo kwenye uongozi. Yaani uongozi uko na msingi imara, huku kwingine kote mambo yataenda vizuri. Mimi napenda kutolea mfano timu kama Liverpool. Umeona ameondoka Klopp, watu wakasema itakuwaje, lakini viongozi wanaramani kwamba timu yetu, falsafa yetu itaenda vipi. Amekuja yule kocha mwingine, umeona Liverpool sasa hivi imekuwa on fire. Lakini kama uongozi wako utakuwa na legalega kama Manchester United, kila kocha atakayekuja atakuwa mbaya, kila mchezaji atakuwa mbaya. Akitoka pale anakuwa mzuri. Antonio kaimbwa pale mbovu mbovu, kaenda Betsi kule kafanya vizuri.
kesho yake anachukua.
Mwangalie mtu kama Sancho, Chelsea pale ana assist kibao. Kwa hiyo sisi Yanga tunajivunia kuwa na uongozi imara. Hiyo ndio silaha yetu. Yaani siku ukisikia engineer labda kaacha Yanga, kutakuwa kuna mtikiso mkubwa sana, kwa sababu watu watajua nani ambaye anakuja tena ku cover hivi. Lakini maadamu yupo, wachezaji wazuri hawawezi kucheza timu kwa miaka yote, wataondoka tu. Waliondoka Ronaldo Real Madrid, Messi kaondoka Barcelona tangia yuko academy. Makocha pia wapo wanasajiliwa ili wataondoka, lakini msingi imara ni uongozi. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunayo furaha kuwa na kiongozi wetu ambaye anajua nini ambacho kinafanya. Kwa hiyo mwanzoni watu walikuwa wanalaumu kwa nini wamemsajili Ramovic, kocha ambaye hana CV sijui. Leo hii Ramovic kapata ofa sehemu nyingine, wanakuja hao kutulaumu tena, kwa nini wamemwachia yule kocha? Kwa sasa hivi tumemsajili kocha ambaye ana CV kubwa. Wenyewe wanataka CV, tumemleta Tanzania hii kwa makocha ambao wapo sasa hivi hakuna kocha ambaye mwenye CV kubwa kama kocha wetu sisi yule pale ambaye amekuja, ni mwenye CV kubwa sana.
Maandiko ya wazi wewe pengine unayashuhudia eti kwamba anguko la Yanga linaanzia hapa baada ya kuondoka kwa Mwalimu Sid, ni sahihi?
Walisema kuanzia kwa Gamondi, kwa Nabi, kwa Gamondi. Kwa ni maneno ambayo yapo kwa ajili ya watu kuzungumza. Unajua unapofanya jambo, unapokuwa kwenye mchakato, engineer ni mtu ambaye anaamini kwenye mchakato. Sio kwenye yani mchakato ndio unaleta maendeleo. Yani sisi tuko kwenye mchakato wetu. Mpira wa miguu unahitaji uwekezaji, unahitaji uvumilivu, kuna muda utabadilisha makocha, kuna muda utakaa vizuri. Kwa hiyo wanaozungumza anguko, ngoja tuangalie mpaka msimu utakapomalizika. Lakini kwangu mimi matokeo mazuri ni pale ambapo unapofanya maamuzi. Sisi tumefanya maamuzi mazuri sana. Kocha aliyekuja ni kocha ambaye amekidhi vigezo vya kuifundisha klabu yetu, lakini amekidhi vigezo vya ligi yetu. Kocha ambaye ametoka kuchezesha, ni kocha ambaye ametoka kuiongoza USM Alger finali ya klabu bingwa Afrika. Kocha ambaye kachukua ligi kuu ya Algeria. Unajua Algeria na kwetu ni tofauti, lakini aliweza kupambana akawapa ligi kuu. Kocha ambaye amepita Olympique Marseille ya Ufaransa, ni kocha ambaye ana kila aina ya kuja kutufundisha. Kwa hiyo kwetu sisi, na bahati nzuri amekuja kipindi ambapo tumeondoka katika michuano ile ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa msimu huu ambao umebaki nusu msimu, atautumia vizuri kujenga matofali yake kwa ajili ya msimu ambao unakuja. Kwa hiyo sisi hatuna hofu kubwa sana.
Pengine tungekuwa tumeingia robo finali afu tena tunabadilisha kocha mwingine, ingekuwa ni tatizo, kwa sababu kule kunahitaji upate matokeo. Kwa hiyo kama chemistry zako, kama sijui mifumo yako haijakaa vizuri, watu watakubatua, utaotoka nje. Lakini kwenye ligi kuna muda ambao Yanga inaweza isicheze vizuri, lakini Pacome akapiga shuti tukapata ushindi. Kuna muda ambao timu itakuwa haichezi kwenye muunganiko wa falsafa kocha mpya, lakini Mzize akachukua mpira akakimbia nao akafunga, Azizi akapata faulu akafunga na matokeo akaenda. Kwa hiyo kwenye ligi kuna safari kubwa sana ya kocha kuisoma. Ni kama Nabi alivyokuja, alikuja katikati ya msimu akaweka matofali yake vizuri, akajua Yanga hii ina shida wapi, ina ubovu wapi, wapi paboreshwe. Msimu unaokuja ukawa msimu bora sana kwa Nabi. Kwa hiyo hata huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi msimu atatumia kutengeneza matofali yake ili msimu ambao unakuja tutakuwa tuna msingi imara na Yanga itakuwa untouchable kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wasiondoke kwenye reli. Yanga ina vita kweli kweli. Kwa msimu huu umeona sio marefa, sio nani, yani kumekuwa kuna vita kubwa Yanga asichukue ubingwa, lakini sisi tunao wachezaji ambao ni wazuri, very professional, wachezaji ambao wanaweza katupa matokeo. Labda itokee tufunge magoli afu marefa akatae, hapo kweli itakuwa utata. Kwa hiyo hata wenzetu wanaobebwa waache wabebwe.
Wakina nani wanabeba?
Asema umeona Tabora kilichotokea Tabora, yani wewe timu haiwezekani ukicheza na Tabora wachezaji wao wale professional wanaambiwa vibali havipo, mara vibali havijakamilika. Mechi ikiisha vibali vinapatikana. Unaona kabisa yani.
Lazima na mzima dhidi ya Namungo.
Yani umeona na leo mechi, sio kama unanielewa. Yes, Makamba ameweka goli. Lakini mechi ya kwanza hapa hapa KMC waliambiwa wachezaji wale vibali havijakamilika. Kwa hiyo unaona maandalizi ya Makolo wanavyoandaliwa ubingwa wa mkononi. Lakini sasa faida ambayo sisi tunayo, sisi ni wanaume. Yani Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho kuanzia Kuala Lumpur Malaysia ni watu wapambanaji. Sisi tutapambana kuhakikisha tunabakiza ubingwa wetu na tunautetea ubingwa wa ubingwa ni ubingwa wetu ambao unakuja ni wa 4 mfululizo. Tutautetea vizuri tu.
Lakini nimemsikia Jeffrey anasema Young Africans napo inapobebwa zungumzeni. Goli la Ibrahim Bacca amelizungumzia, goli la Ibrahim Bacca la mkono, kazungumzia matukio mengi.
Wapi sasa? Kuna ngoja, kuna okay, matukio yapo of course. Hakuna timu ambayo haifaidiki na marefa, lakini kufaidika kwa mfululizo ndio tatizo. Hata Barcelona zuko tunaona mtu anashika lakini refa anakuambia hivi. Kuna matukio kama ile ya Bacca, hata kama ni wewe, kungekuwa kuna VAR tungesema, kungekuwa kuna VAR tungesema lile si goli, lakini VAR hakuna. Umeona hata Uingereza kuna magoli ambayo watu wanashika lakini mpaka watu waende kwenye VAR. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema Yanga tupe fact kwamba Yanga alibebwa mechi moja, mechi ya pili, mechi ya tatu mfululizo kama ndugu zetu.
Muba pamoja na Abdul hakuwepo nyuma. Defender ni yule ambaye tulikuwa tunacheza kwenye mechi 16 iliyopita. Hiyo ndio iliyosababisha tufunga magoli mengi.
Kwa wengine wengi walitegemea kuona kina Kibu Newton. Tatizo nini? Mbona hawajakuwepo kwenye mechi?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kadi zao hazijakuwa tayari, kwa hivyo ndio shida iko hapo.
Lakini labda pengine kwa mwenendo huu unaitazama wapi wewe kwenye msimamo wa ligi kuu?
Mechi bado zipo, mechi bado zipo, nyumbani tuna mechi 8, so tunaweza kupambana tukapata matokeo ili tuweze kubakisha timu daraja.
Kiwango bora cha Bwenzi baada ya mabadiliko kufanyika kidogo amebadilisha mchezo kwenye uwanja huu wa KMC na amefunga goli moja la kusawazisha. Pengine wewe unazungumzaje kiwango chake? Nini ambacho kimemjenga hasa kwenye mazoezi?
Sio Bwenzi peke yake. Sangija aliingia pamoja, nafikiri umeona kuna watu tatu tuliingiza, wameweza kubadilisha mchezo na tuweze kupata goli moja. Naamini kama tukiweza dakika zingine tukaweza kupata goli lingine na lingine. Kwa hivyo nafikiri kwa kizuri na wengine walioingia walikuwa wanafanya vizuri vile vile.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo huu, kuna chochote kizuri ambacho umekipata kutoka kwenye mchezo huu pengine likawa msingi kuelekea mchezo unaofuata?
Niwapongeze Yanga. Niwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, so ndio maana wamepata magoli yote. Kwa hivyo sisi tunajipanga kwa mchezo unaokuja tusipate matokeo.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.